So watu wengi wamekuwa na ndoto za kupungua na wanadhania kuwa mazoezi ni kitu ambacho kinaweza kufanya vitu vya ajabu sana inapokuja swala la kupungua, na nasahau upande wa chakula. Nina huyu mwanafunzi wangu mmoja gym. Yeye actually tunafanya mazoezi dakika 45 mpaka saa 1. Sio akiwa ametoka hajatoka jasho sana, hajafanya nini, wanauza coach, tumemaliza. Nikimwambia baba tumemaliza. Ah, coach tumemaliza, tufanye zaidi. Mbona tumemaliza tena mapema? Tuongeza. No. Ku over workout, kufanya mazoezi kupitiliza unaumiza mwili, kunafanya mwili release homoni ya cortisol, kitu ambacho kitapelekea mwili unakuwa na stress more, cortisol inazalishwa more na huwezi kupungua, huwezi kuongezeka, unakuwa pale palipo stagnant. Sawa, ku over workout, kufanya mazoezi sana, I mean gym au nyumbani, sio chanzo cha matokeo makubwa. Kufanya mazoezi asubuhi, mchana, jioni sio chanzo cha matokeo makubwa, ni chanzo cha kutengeneza mwili wako uwe na stress nyingi za kutosha. Sawa, zingatia chakula chako. Sawa, unapata mwanafunzi anakula dawa za gesi wakati wa exercise, alafu anaamini mazoezi ni tatizo, anaamini hafanyi mazoezi zaidi, lakini haamini kuwa chakula anachukua ni tatizo. Kwenye chakula chake hakuna protini zaidi ya wali, zaidi ya mkate, zaidi ya chapati, zaidi ya juisi, zaidi ya soda, zaidi ya matunda, zaidi ya asali, zaidi ya margarine. Hivyo ni vyakula vyake anavyokula. Hakuna protini, hakuna health fat, hakuna vitamin. Yaani anakula kujaza tumbo. Anza kufix kwenye chakula. Unachukua asilimia 80 hapa. 80 ya matokeo yako yapo hapa. So kula protini za kutosha, pendelea kula complex carb, wanga ngumu kama magimbi, labda viazi na health fat. Parachichi ni muhimu sana. Tunda pekee unaloweza kula ni parachichi peke yake. So unaweza ukala all day kwa sababu nutrition sio kitu cha ajabu sana. So lazima upate hizo variety of food ambazo kwambia wao. So take care of yourself kwa sababu afya yako ni jukumu.